TB katika nchi yetu bado ni changamoto, bado ni tatizo, kwa sababu ni ugonjwa ambao unaambukizwa kwa njia ya hewa kama magonjwa mengine ambayo yanaambukizwa kwa njia ya hewa, lakini huu ni wa muda mrefu zaidi. Tunafahamu katika siku ya leo hii ya mafunzo ambayo tulikuwa tunayapata leo, tumeelezwa ukubwa wa tatizo kwamba kwa mwaka 2021 tulikuwa tunakadiriwa kuwa na wagonjwa tuwapate wagonjwa 133,000, lakini tulichofanikiwa kukipata, tulihakikisha tuliopata wagonjwa 85,000 ambao ni sawasawa na asilimia 64. Ukiangalia bado kuna asilimia 36 ya wagonjwa hatujawapata. Wagonjwa wako wapi? Wagonjwa wako kwenye jamii, kwenye makundi maalum. Kwanza kuna wale ambao wako kwenye jamii wanafahamu dalili lakini bado hawajaenda kwenye vituo vya afya. Lakini upande wa pili kuna wale ambao wanakwenda kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma za afya lakini bado hawajagundulika kuwa na ugonjwa wa kifua kikuu. Tatizo hili likiendelea, mgonjwa mmoja mwenye wadudu wa TB anayotoa wadudu wa TB, maana anayekohoa, anaweza kaambukiza wagonjwa watu 15 mpaka 20 kwa mwaka.
Mikakati ya wizara au mpango ni kuhakikisha kwamba tunafikia haya makundi ambayo ndio kwa kiasi kikubwa yana wagonjwa wengi, na kama alivyosema, kuna jamii za wavuvi, kuna wachimbaji wadogo wadogo, kuna magereza, kuna watu ambao wanaishi katika mikusanyiko, tuna wajidunga ambao wanatumia dawa za kulevya, tuna watoto chini ya miaka 5, tuna watu ambao wanaishi na magonjwa sugu ya kisukari na vile vile watu ambao wanaishi na maambukizi ya VVU. Haya ni makundi ambayo sisi kama mpango tumewekeza kuweza kuwapata wagonjwa, kwa sababu hawa ndio ambao wana hatari zaidi ya kupata TB kuliko makundi mengine katika jamii yetu. Lakini mkakati mwingine ni kuongeza huduma za ugunduzi, kwa maana kwamba mtandao wa maabara. Sasa hivi tunagundua kifua kikuu kwa kutumia njia za kisasa za molekula ambazo zinaweza kugundua TB ndani ya masaa 2.
Changamoto kubwa kwenye kifua kikuu, tumekuwa na tatizo la unyanyapaa kwenye jamii, na hii inatokana na uelewa mdogo wa jamii kuhusu kifua kikuu. Na tunafahamu kwamba vyombo vya habari vina umuhimu sana wa kutoa elimu kwa sababu vinawafikia watu wengi zaidi kuliko sisi ambavyo tungeweza kufika. Kwa hiyo kitoa taarifa inaweza ikawafikia watu wengi zaidi. Nikitolea mfano Uviko 19 ulivyoingia hapa duniani, tumeona kwamba kumekuwepo na mwitikio mkubwa wa mapambano dhidi ya ugonjwa huu, wakati kifua kikuu ambapo huko miaka mingi sana bado mwitikio ni mdogo. Ni kwa sababu ya vyombo vya habari ambavyo vimeshiriki kwa nafasi yake kubwa katika kutoa elimu juu ya ugonjwa huu, ambapo imesaidia watu wengi kuelewa. Sasa kuelekea siku ya kifua kikuu duniani ambayo inafanyika hapo kesho, ni wito tu kwetu kama sisi kama mashirika yasiyo ya kiserikali kwamba vyombo vya habari vishirikiane na sisi katika kutoa elimu.
Mimi nilikuwa natambua tu kwamba kuna aina moja ya TB, lakini kumbe kuna aina tofauti tofauti ambazo pengine zinaangamiza jamii yetu bila kujua. Kwa hivyo nihakikishie jamii yangu kwamba nitatumia kalamu kuelimisha jamii, kama nimejifunza leo kwamba kuna TB ya ngozi, kuna TB ambayo inaenda kushambulia ubongo, kuna TB ambayo inashambulia sehemu za kizazi ambazo nina hakika kabisa sehemu kubwa ya jamii hailijui hili.